Hakugusia juu hadi sikuwa najua kaa ni kitu hiyo, kaa ni miguu yangu itakuwa affected. Like alisema mi kitu ndakufanyia, utanitafuta, utalia na sitapatikana. So I'm like, hii kukosa kunisikiliza, kwani ameamuaje? Ameamua tu niendelee kuteseka ama ameamua tu nikae tu hivyo tu nikiendelea kunini kuumia juu sielewi hadi.
Okay.
Juu hadi kuna venye tu hataki tu stori zangu kabisa. Hadi anaweza chukua simu na achane tu nayo tu hivyo aongee.
Kwa hivyo unamaanisha huyo mwanadada bado mna communicate na yeye? Okay, ladies and gentlemen, welcome back again to my YouTube channel 254 Digital News and Ivano TV and Fei Official. Kama mnavyoona leo tumeweza kutembelea mwanadada mmoja ambaye anajulikana kama Anita. Anita ameweza kuwa na shida mengi sana, ameweza kututafuta tukuje tumfanye ka interview. Juu nasikia kuna story aliweza kunyang'anya mtu mume na akaweza kuwekewa ile mguu ya ng'ombe na mpaka sasa imekataa kutoka. Hata mkitazama maybe mpiga picha wangu akiteremsha muione kidogo, kuna vile hiyo mguu ya ng'ombe aliweza kuwekewa hiyo mguu ya ng'ombe na mpaka sasa imekataa kuitoka.
Hebu ngoje.
So atatueleza kulikuwa vipi, kulienda vipi. So guys, mwenyewe atatueleza, atajieleza jina yake kamili. So welcome kwa nyumba. Mambo vipi?
Poa.
Maybe kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Anita.
Maybe uongee kwa sauti, maybe ndio watazamaji wa kusikiza vizuri.
Okay, naitwa Anita.
Yes.
Yeah.
Okay, tumeona kwamba ulikuwa unatutafuta juu nasikia sijui nini ili happen mpaka ukaanza ukawekewa mguu ya ng'ombe. Hebu maybe tueleze vizuri.
Okay, nimewatafuta kwa sababu nimewekewa miguu ya ng'ombe na kuna venye pia ina nini, kuna venye unajua huwezi kuwa na nini miguu yenye si yako then upate uko tu hivo uko fine. So kuna venye naumwa and na feel tu niko tu vibaya. Ilikuwa like nilikuja nikashikana na mwanaume and ukapata tu kuna venye sikuwa najua kama ameoa.
Okay, tuseme umesema ulishikana na mwanaume, inamaanisha mlianza kupendana na yeye ama vipi?
Yeah, tukaanza kupendana, tukadate, like haikuwa hatukukaa sana, so haikutake long after tumepatana tuka fall in love.
Okay.
Yeah.
So ili happen vipi mpaka ukakuja kuwekewa hiyo mguu ya ng'ombe? Ni mke wake ama ni nani? Ni nini ili happen haswa?
Okay, mi nilikuja kurealize ako na bibi, like time bibi alikuja, it's like sijui alimfuata nyuma ama alikuwa amemtrack. So mahali tulikuwa tumekaa, tulikuja tukapatikana. Mi nilikuwa tu tumeenjoy, then nikaona tu mwanamke ametokea, sikujua kama ni bibi yake. Nilijulia hapo after niliona nimemwagiliwa soda yenye nilikuwa nakunywa.
Okay.
Yeah, na vita ikaanza hapo. The next thing alisema, sijui alikuwa anasema eti sijui ye ni Mkamba wapi. But kufuatilia nilipata like ni half caste, babake ni MTZ, na sijui mamake ametoka Kitui. Like akaniambia sitakaa for long, lazima nitalipia.
So unamaanisha hii mguu umekaa naye for how long mpaka saa hizi?
Sahii niko na like 3 weeks.
Okay.
Yeah.
Na
Like kuna venye bado pia hizo 3 weeks sijakuwa na amani, hiyo kuumwa juu unaona sahii siwezi tembea, siwezi toka kwa nyumba. Yeah, hakuna venye utatembea na miguu ya ng'ombe around.
okay.
Yeah.
Na maybe hujachukua uamuzi yoyote, maybe utafute yule mwanamke, maybe umuombe msamaha ama vipi?
Okay, nimejaribu, the first thing yenye nilifanya ni kutafuta pasi, kutafuta pasta mwenye alikuja akaomba. Though anaendelea kuomba, ati ananiambia bado niendelee kufast na fast naomba, but nothing is happening. Nikaamua jana hivi majioni like 6 after nimewacall, nikawaambia mnitafute, ndo nikacall huyo dem sasa huyo mwanamke wake. Nikamwambia akuje, kuna venye siendelei poa, then nikamwomba tu msamaha but ako na sijui nini like hana ile moyo, sijui niseme aje. Kuna venye tu si unajua lazima akuwe na ile machungu, mi namuelewa. So hadi hakunisikiza. Ile una call tu anakata simu.
Okay.
Okay, na maybe yule mwanamume ambaye ulikuwa unafanya na yeye mapenzi, yule bwana wa mtu, maybe umepata wakati pia maybe kuzungumza naye kwa simu ama vipi pia?
Sijui ni kama ni kama alipokonywa simu ama sijui amenizimia juu hadi nikipiga nini inasema mteja, ikiingia ichukuliwi, so hadi mi nashindwa nini mbaya na yeye.
Okay, tunaona unapitia wakati mgumu na maybe hii mguu yako ya ng'ombe venye iko hivi, maybe wewe kwenda hizi haja ndogo, haja kubwa, huwa una manage vipi?
Kuna beshte yangu tu anakuja ananisaidia, mwenye saa mnamuona hapo hivyo behind the camera. Anakuja ananisaidia, yeye ndo ananitunza tu, ananipeleka loo, ananifanyia kila kitu, ananipikia. Yeah.
Na maybe kwa upande nyingine pia umesema saa hii maombi ndio unafanyiwa, na maybe pia wazazi wako pia wanajua hii story ama ni ile umekanyagia juu ulikuwa unafanya kosa kutembea na bwana ya mtu?
Okay, mi sahi niliamua tu niambie wazazi wangu. Hakuna venye naeza kanyangia hii story na mi sikuwa najua bedha ka niko na bwana ya mtu juu mi alinificha. Mi hakuniambia kaa ako na bibi, ningejua ako na bibi haingekuwa hivyo by the way. Yeah, so si haikuwa kupenda kwangu. That's why siezi kanyangia hii story ama nifiche mamangu ama babangu, siezi. So inabidi tu niwaambie, niwaelezee venye kulienda hivi na hivi. Ndo at least unajua ukiambia wasee wazazi, uambie watu wako watakusaidia. Itoshani ka hujaambia.
Okay, na maybe zile walking sticks zenye ziko pale ulipewa OC ama ni watu wa Samaria wema wamekusaidia, alafu zinakusaidia?
Okay, zinanisaidia. Kuna beshte yangu huyu alienda akaita daktari, akakuja, like si hatukuwa tunamuita akuje kunitibu juu obvious najua hii kitu si ya hosi, unaelewa? So like mi tulimuita ndo at least mzee anaweza pata hizo crutches ama kuna venye pia yeye anaweza nisaidia. Yeah, miguu yangu at least irudi juu daktari obvious haezi rudisha, but maybe anaweza kuwa na connection fulani ama pastor fulani mahali anajua anaweza niombea miguu irudi.
Okay, na maybe ule mwanadada venye alikueleza kwamba hautakaa muda mrefu before kitu ikutendekee, na maybe aliguzia pia maybe hii mguu itashinda kwako kwa muda mrefu ama itakaa tu kwa muda and then iondoke yenyewe.
Hakugusia juu hadi sikuwa najua kaa ni kitu hiyo kaa ni miguu yangu itakuwa affected. Like alisema mi kitu ndakufanyia utanitafuta utalia na sitapatikana. So I'm like hii kukosa kunisikiliza, kwani ameamuaje? Ameamua tu niendelee kuteseka ama ameamua tu nikae tu hivyo tu nikiendelea kunini kuumia juu sielewi hadi.
Okay.
Juu hadi kuna venye tu hataki tu stori zangu kabisa. Hadi anaweza chukua simu na achane tu nayo tu hivyo haongei.
Kwa hivyo unamaanisha huyo mwanadada bado mna communicate na yeye?
Anachukua tu simu ama akichukua akiongea ni matusi. Saa zingine akichukua ananyamaza tu haongei. It's like mimi najiongelesha kwa simu.
Na mambo maybe ya kichakula vipi? Juu tunaona uko kwa nyumba hapa tuna beshte yako na umetuambia beshte yako yeye kuja tu kukuangalia. Maybe upande ya chakula food huwa una manage vipi kupata chakula?
Kupata food. Food like beshte yangu, unaona beshte yangu na time nimeambia wazazi wangu, wao wamekuwa tu wakinitreat poa, si nini, sinyimwi food. Yeah. Like napata tu chenye nataka.
Okay, ulikuwa umetuambia ati unasikia hii side ya chini ukinini ukiinua tu kidogo unasikia zikiwa zito miguu. Unafikiria ni kwa nini unasikia miguu peke yake ikiwa zito ama mpaka mwili, mikono, kwa sababu kuna vile ulikuwa umetuelezea.
Unajua miguu inauma, like unajua ni mzito, yeah. Hadi nikitumia hizo crutches kuna venye bado nang'ang'ana kuzitumia. Alafu sasa hiyo uchungu imeshikanisha ikapanda hadi unapata hadi like na feel mwili mzima uko uchungu. So unapata hadi usiku kulala ni shida.
So maybe pia Usiku tuseme kwa mfano ukilala maybe haja ndogo ikukaze, huwa una manage aje kushuka kwa kitanda ama lazima ukuwe na hizo miti ndio ushuke chini?
Lazima nikuwe na hizo nini, hizo scratches. Alafu nini, lazima pia beshte yangu nowadays haniachi anakaa hapo. Yeah, though saizi hadi venye mmeona mamangu, pia mamangu ako around ananisaidia saidia. At least siko peke yangu. Ni chenye tu napitia tu shida napitia sana ni juu naumwa. Then hadi sijui niseme aje juu hadi miguu ya ng'ombe siko sure juu mwenye amenifanyia hivi hadi hachukui simu zangu.
Ule mwenye anafua pale ndio mama yako, mwenye anafua.
Huyo ndo mamangu.
Okay guys, huyu ni amesema anajulikana kama Anita, aliweza kutembea na bwana ya mtu na siku zote tunajua bwana ya mtu sumu. So guys, maybe unaweza msaidia ama hata kama utamsaidia pia nini tu ile advice yako pia itamzidi kumpea moyo. Maybe yule mwanadada ambaye aliweza kutembea na mume wake anaweza kumsamea na ataweza kurudi vile alikuwa. Na venye nilikuwa nimewaonyesha, hata mkiona kwa sasa kweli mguu yake iko na mguu ya ng'ombe, hana mguu ya kawaida. Ukiangalia pale chini hana mguu ya kawaida. So maybe tusikie mambo ya mwisho kutoka kwake. Nitamrudishia mic kwake atueleze mambo ya mwisho, maybe ni nini haswa anaweza kupea advice wale wasichana ambao wanajaribu kucheza na mabwana ya watu.
Analia.
Okay, pole. Okay, madam, pole kwa hayo, lakini maybe mambo yako ya mwisho kwa watazamaji maybe unaweza waeleza vipi?
Tuna
So guys, okay, utakuwa sawa tu. Na maybe nikuulize, huyo mzee mlikuwa mmekaa naye kwa muda gani kwa hiyo mapenzi yenu?
tulikuwa tumekaa sana. Tulikuwa tumekaa like kama sijui ni 3 months ama ni 4, tuseme 4.
Na maybe mlikuwa mmewahi fanya na yeye anything juu hii mateso unapitia, unajua inafaa mtu apate hii adhabu kama umetembea naye kwa muda mrefu.
Mimi hata sijui ni nini inaendelea juu hadi mimi sikuwa najua kama ni bwana yangu. Mimi mwenyewe hadi singekuwa na yeye.
Lakini si umesema hujui, na maybe pia wewe mwenyewe uliona ako na pesa mingi, maybe ndio uka fall in love na
Si juu ya pesa.
ulikuwa umempenda.
Nilikuwanga tu desperate. Sikuwa nampendea pesa.
Na kwani hiyo muda umesema umekaa naye 3 months, kwani hajawahi kupeleka kwake ama mlikuwa mna meet wapi?
Unajua it's like bibi yake, mi najua nyumba yake mahali alikuwa na mahali anaishi. It's like alikuwa anakaa mbali na bibi yake. Kwa hiyo sasa ndo sasa bibi yake sijui alikuja hapo. Mi sijui kitu ilihappen, tunaendanga kwake, najua kwake kwa nyumba yake, na mi sijaona any signs za mwanaume kwa nyumba ama nipate kitu ni suspect.
Na maybe tangu ufanyikiwe hiyo kitendo ya kuwa na mguu wa ng'ombe, maybe umewahi jaribu kwenda kwake maybe usiku wakati watu hawakutazami, ama
Mi nilikuwa naenda mchana, usiku,
nasema hii time sasa umeweza kukumbwa na hii janga ya mguu wa ng'ombe,
sijawahi. Sasa nitaenda aje aje na sitaki, alafu najaribu kuficha hadi unajua sasa hadi watu watashangaa.
kwa hivyo hautoki kwa nyumba kabisa?
Mi sitoki kwa nyumba.
Najua unapata vipi sasa?
Sina ile tu kutoka tu hapo juu hapo vitu napigwa na nini joto ikiwaka then narudi tena.
Juu nimeona hapa hata hamko watu wengi, na kuna majirani wengine maybe pia wametambua uko na shida kama hii.
Hawaja nini, hawaja realize. Ni venye tu wanaona tu nimenini, navaa vitu mrefu, yeah, navaa vitu mrefu, wananiuliza nini mbaya juu ya crutches na
Na saa hii maybe mwenye Ule mama ambaye alikufanyia hii kitendo, maybe akitaka maybe umuombe msamaha, utaweza kubali kwenda kumwomba msamaha?
Mi naweza muomba msamaha though hakuna kitu nimemkosea juu mi sikuwa najua. Mi ningejua bwanake ako na bibi singekuwa na. Lakini kama ni msamaha nataka nimuombe, mi nitamuomba tu msamaha.
Maybe kuna mtazamaji anakutazama na maybe huyo ni rafiki ya huyo dada ambaye alikufanyia hii kitendo, maybe anakutazama, maybe unaweza mueleza vipi anaweza mfikishia ule mama?
Mi naweza mwambia tu ajaribu tu kuongea na yeye at least 1, 2, 3. Mi naumia hadi silali.
So guys, tumekuwa na Anita, kama mnavyojua ni mtu ambaye anaumia sana. So kama mtu yeyote anaweza fikia yule mwanadada ambaye aliweza kumfanyia hii kisanga, anaweza mueleza. So tutazidi kukutembelea tujue jinsi venye unaendelea, na at least pia tukuje tukufanyie 1 2 3, at least pia tusikuache hivyo hivyo. So maybe your last words kwa watazamaji.
Mi sijui niwaambie aje. Tunaweza nikasema I think it's best kwanza tujaribu judge. Juu I wish huyu mwanamke angejua, maybe anadhani kusema sikuwa najua kama bibi yake bwanake ako na bibi, anadhani maybe niko sincere, sichochi, niko very sincere, sikuwa najua kama ako na bibi, na ningejua hiyo yote ingetokea. Na pia yeye angejaribu pia kuangalia tu side yangu pia. Asingenifanyia hivyo, angeelewa. Like, but naomba tu pia. Naweza fanya kitu wakiwa hata ingekuwa mimi maybe ningemfanyia hivyo. But mi kitu naweza mwambia ni msamaha.
So natumai mwanadada unatutazama hapo, kama umesikia maombi yake pia unaweza msamehe na maisha izidi kusonga kama kawaida.